Ulil birri wal ihsan wal karam. Amma ba'd. Ana talibu min madrasati Nur, mimi ni mwanafunzi kutoka madrasati Nur.
Bwana sasa mimi naondoka nikakitafute kitu changu nikae
Ismi, jina langu Ibrahim.
tafuta kidogo.
Uqiftu amamakum, nimesimamishwa mbele yenu. Fi hadhi, nimesimamishwa mbele yenu. Liukhbirakum an idda, ili niwaelezeni kuhusiana na eda. Al-iddatu shar'a, eda kisheria. Muddatu yatarabbasu fiha almar'at, ni muda ambao anasubiri katika muda huo mwanamke. Limaarifati baraati rahimiha min alwalad, kwa ajili ya kutambua kutakasika mfuko wake wa uzazi kutokana na mtoto. Au litaabude, au kwa ajili au jambo hilo la eda limewekwa kwa ajili ya ibada. Au litafatuha ala zauji, au kwa ajili ya kufadhaika juu kwake kwa mumewe. Wa ila huna yakfi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Apige picha. Shika kapige picha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wakafta tijahakum, nimesimama hapa mbele yenu liukhbirakum an shari, ili kuelezeeni kuhusu sheria ya kwamba vipi inajuzu kwa baba kumlazimisha mwanaye pindi kuolewa pindi akiwa sio bikra. Mayafaluhu baadhi nas, yale ambayo anayafanya baadhi ya watu. Min ijbari taibi ala nikah, kutokana na kumlazimisha mwanamke kuolewa pindi akiwa sio bikra pasi na kuridhia. Idha wajaduha khaliyatan marajul, na pindi utapomkuta ajihusishi na wanaume, ghairu jaiz, ya kwamba ajihusishi na wanaume. Wala yaqidu dhalika nikah, watapomlazimisha kuolewa basi haitasii ndoa. Inkana bighairi ridhaa, na vile vile uzingatiwa ridhaa ya mwanamke au mwanaume juu ya ndoa.
Kaja kisela. Kanda ya kisela.
Fala yasihu ijbari limati ala nikah, wala haisihi kumlazimisha mtu kuolewa au kuoa juu ya ndoa.
Yeye mwenyewe pale alipo msela. Eh.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sasa hapo tutahesabu 1 mpaka 10. Naomba huu mti usiguse. Twende 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jamaa nakula hela yangu. 7, 8, 9, 10. Takbir! Ameshinda hajashinda? Mnasemaje? Ameshinda? Kwa hiyo anachukua hela yangu.
Angalia mti.
Anachukua hela yangu. Haya, tunaendelea.